Jamani, kuna baadhi ya wanaume wanakuwa hawamalizi, hawamalizi, hawamalizi. Nikisema hawamalizi namaanisha kwamba unapokuwa na mwanaume mpo kwenye mahusiano ikatokea mkaachana, inawezekana kabisa chanzo akawa yeye au hata chanzo asiwe, imetokea tu kutokuelewana, binadamu mkashindwa kuvumiliana, mkabwagana, kila mtu akashika njia yake. Lakini mara nyingi wanaume wameonekana hawamalizi. Mimi binafsi katika research yangu ndogo tu ambayo nimeifanya, katika matukio ambayo nimekuwa nikiyafanya kwa miaka mingi kufuatilia haya mambo, wanawake wengi sana wameuawa kutokana na kutokuelewana. Yaani ile mwanamume ameshafanya mambo mengi, mwanamke ameshachoka, ameamua kuondoka. Pengine amekuwa akimpiga mara nyingi na nini, ameshindwa kuelewana, labda mwanamume amekuwa mtu wa karaha, basi mwanamke kaamua kwenda kushika njia yake, aishi maisha yake. Basi inatokea mwanaume anamtafuta yule mwanamke kwa udi na uvumba, halafu anamuua. Yaani hayo mambo yamekuwa mengi, yaani wanaume wamekuwa wakifanya hivyo vitu sana tu. Na hili pia limejirudia hapa juzi baada ya mwanamke mmoja kuuawa na mwanaume wake, baba watoto wake. Na hao walikuwa wametengana takriban miaka 4 kwa mujibu wa ndugu. Wanakuambia miaka 4 walikuwa hawako pamoja. Na hilo lilipelekea yule mwanaume akamchukua mtoto akiwa na miezi 10, akaondoka naye kusikojulikana. Umeona, na jambo likawa hivyo, na yule mwanamke akawa anasononeka na mtoto wake hamuoni na nini. Mtoto yuko wapi? Mtoto kachukua na babake, mtoto ana miezi 10. Yaani mwanaume kamchukua hivyo kama kumkomesha tu yule mwanamke. Lakini bado yule mwanamke aliendelea kuishi maisha yake hivyo hivyo kwa huzuni, na ndugu wote wanajua kwamba yule baba akamchukua yule mtoto, ndugu wa mwanamke walikuwa wanajua. Sasa juzi kati kilichomfanya mpaka akutane na ndio kilichomponza mpaka kupelekea umauti, inavyosemekana yule baba alimpigia simu baba huyo mtoto. Alipompigia simu, mimi nadhani, yani mimi nafikiri yule mama alivyoona kwamba amepigiwa simu na yule baba, akajua labda anataka kuongea naye chochote kuhusiana na masuala labda ya mtoto, maana mtoto wake hajamuona muda mrefu. Kwa hiyo alivyomuita baba mtoto anamuita, akasema ngoja akamsikilize, pengine anataka kumueleza jambo lolote. Alafu mwanamume ushatengana naye miaka 4, unajua tena hapo hakuna mahusiano, hakuna mapenzi tena, miaka 4 ni mingi. Lakini kuna wanaume wanakuwa wanaweka, yaani mtu mwingine anakuwa anaweka kile kisirani, matokeo yake mtu anamuumiza mtu, anampiga au anamuua. Yaani ni matukio mengi nikikuelezea hapa leo muda unaweza ukaenda. Yaani ni mengi ya hivyo ambayo nimeshakutana nayo. Nikupe tu kwa ufupi machache. Kuna moja ilisha kutokea Vingunguti. Mwanamke kamvumilia we karaha, vipigo na kila kitu, akaamua kuondoka, akarudi nyumbani kwao Vingunguti kule. Yule mwanaume, yani mtu hapo kaondoka kaenda nyumbani kwa mama yake. Yule mwanaume kama alijua mama yake yule msichana kaondoka nyumbani, akaenda usiku. Mama yake alitoka yani tu kwenye matembezi yake ya kawaida, akaenda usiku yule mwanaume akagonga hodi. Yule binti alikuwa yuko nyumbani kwao, akafungua mlango. Alipofungua mlango alikuwa kumbe anapanga, akamkatakata mapanga yule dada hapo hapo, dada akapoteza maisha. Watu wanakuja kushtuka, kumbe yule bwana ndo anamwona anakimbia, tayari ashampiga mke wake mapanga. Kisa tu kasema jamani, nimechoka, naondoka, naenda zangu kwetu mwenyewe, ugali na dagaa nimezoea. We kaenda kumuulia nyumbani kwao. Nakumbuka kuna dada mwingine naye vituko, mwanaume mateso mateso, na watoto akachukua. Yule dada akasema sawa, akaamua kuishi maisha yake. Nakumbuka yule dada alikuwa anauza matunda kituoni pale Mkwajuni, kati ya Mkwajuni au studio, muda umepita ni miaka kidogo nimesahau, kati ya Kinondo nani Mkwajuni ama studio Kinondoni hapo, akawa anauza zake matunda, anapanga barabarani. Basi yule baba alivyojua kama yule mke wake yuko pale, maana alikuwa kila anamtafuta hajui anakaa wapi, hajui atampatia wapi. Yule baba alimfuata pale pale yule mama kituoni na panga, akaenda kumkatakata mapanga. Kwa bahati nzuri, wakati anafanya tukio hilo watu walikuwepo wengi. Unajua kituoni pale studio au Mkwajuni watu ni wengi muda wote, abiria wapo wanakuja madaladala, tena kituoni kabisa. Nakumbuka ile tukio, konda na dereva wake ndo waliokuwa lile tukio, walienda wakamvizia yule mwanaume kwa sababu alikuwa anamkata mapanga mpaka watu wote wakawa wamesogea, wanashindwa watetee vipi. Lakini yule konda alipata ujasiri, alienda alimshika kwa nyuma, wakaweza kumwangusha lile panga chini. Nakumbuka yule baba alipigwa yeye mpaka aliuawa pale pale na wananchi. Wananchi walimvamia wakamtandika vizuri sana mpaka akapoteza maisha pale pale. Umeona? Kwa hiyo na huyu naye ambaye namuongelea hapa ndo kati ya hao hao, unamwacha mwenyewe mwanamke, unamfanyia vituko mwenyewe, unampiga mtu anachoka, anaamua kuondoka, unaamua kumletea kisasi. Kwa hiyo huyu sasa alivyopigiwa simu na huyo baba, ikabidi aende kumsikiliza. Mimi nina imani kabisa alijua anaitwa masuala ya mtoto wake.
Lakini kumbe alivyoenda matokeo yake ndio akaenda kumpiga na hatimaye kupelekea umauti.
Naitwa Fatuma Hasani Mvuoni. Huyu bwana alikuwa mara nyingi ana tabia, alikuwa anaishi naye, lakini mara nyingi alikuwa anampiga piga, sio mara ya kwanza, sio mara ya pili. Ashampiga, ashamfukuza. Saa nyingine saa 8 ya usiku anakuja mpaka nyumbani kwangu ananigongea, natoka, ananiambia anataka kuninyang'anya mtoto, alafu ananipiga, anakuja ameumia. Sio mara moja, sio mara mbili kumuumiza, mpaka kamvunja mpaka mkono. Hivi hata kama akatangulia mbele yake, kina mkono wake mmoja umeshalemaa. Ni yeye ndo alosababisha hivi vitendo. Alafu alikuwa ameshaachana kama miaka miwili au mwaka unafika sasa hivi. Ila juzi ndo wakutana huko katika nyendo nyendo zao huko za biashara biashara, kakutana naye hapo Kisemvule. Alivyokutana naye akamwita, akajua kama mzazi mwenzangu, kwa sababu mtoto kamnyang'anya na miezi 10 ndo amemnyang'anya mtoto. Kwa hiyo akasema kwa vile mzazi mwenzangu ameniita, na alikuwa kwenye watu tu, akaenda. Alivyokwenda kumbe ndo kaenda kumpeleka polini ilivyosemekana, akampiga kweli kweli. Sasa pale alipomtoa kuna watu, akarudi akamwambia mimi nimepigwa na wabachau. Umepigwa? Nimepigwa na wabachau. Basi akaingia naye kwa vile kwa ndugu pale, wakaanza kumhudumia, kumpa dawa. Kesho yake naona alivyoanza kuzidiwa ndo akatuletea sisi hapa. Lakini ametuletea sisi hapa inavyosemekana kashafariki. Tukamchukua tukampeleka hospitali. Ameng'atwa meno, kang'atwa huku, kang'atwa. Kang'atwa kavilia vilia madamu. Ana madoto makubwa makubwa. Kaitwa hapa na bajaji lakini alikuwa kashakufa. Mtumia amekamatwa kwa kesho yake. Amekamatwa kwa kesho yake asubuhi, amemfuatilia kakamatwa. Kwa hiyo mtumiwa yuko polisi sasa hivi. Ana miezi 10. Hatumjui hata aliko, maana kampeleka kwao na tunamhitaji mtoto wetu. Kwa sababu yeye ni mtu ambali, hatukuchukua hatua yoyote, tukasema kwa atakwenda naye, atarudi naye, atamrudisha tu, kwa sababu si bado hapo katika uhai wa kwa sababu mkisha kuzaa tena mnakuwa bado mko pamoja. Inawezekana akamchukua kwa sababu ya hasira, atamrudisha. Basi tukawa tunamsisi sisi ndugu yetu, tukamwambia atamrudisha tu huyo. Sasa leo lishatokea hili, unafikiri tutampata mtoto wetu sisi? Tunataka tujitahidi tumpate mtoto wetu. Anaitwa Chau cha usiku. Hatujui sasa kama kambadilisha au vipi, lakini anaitwa Chau. Hata mwenyewe yule bwana jana alivyokamatwa aliulizwa, wewe unaitwa nani? Akasema una mtoto? Akajibu ndio na mtoto. Mtoto wako anaitwa nani? Anaitwa Chau. Kwa hiyo mimi naamini jina bado hilo hilo cha usiku.
Niliona tu imekuja bajaji, akafika, nikawa akaja mama yetu mdogo, akanambia mama mdogo, toka nje, kaletwa mdogo wako anaumwa. Nikaambia sawa. Nikatoka nikamkuta kwenye bajaji na watu watatu pamoja na yule mama mdogo wanne. Wakaniambia bwana, wale watu tumemleta huyu anaumwa. Nikamwambia aha, yuko wapi? Pale kwenye bajaji. Sawa. Nikatoka nikaenda kumwangalia pale kwenye bajaji. Sasa nimemkuta kainama tu hivi pale kwenye bajaji. Nikimwita namuona fanye nini? Haitiki. Nikimwangalia hapa mapigo ya moyo naona kama ametulia. Nikamwambia mbona sasa namuona kama hayuko sawa, mbona namuona kama hapumui, wala nikimtikisa nasema, nikaanza kulia. Wakasema hamna dada, wale waliomleta huyo nani bado mzima, ana joto tu, anapumua. Nikamwambia naona simuelewi. Ikabidi nikachukua simu nikampigia dada yangu. Kumpigia dada yangu mkubwa. Nikamwambia dada, kukaletwa mdogo wetu kwenye bajaji, lakini simuelewi, namuona tu amekaa na watu wamemleta hapa, wanasema mgonjwa. Walichoniambia wale watu, fanya haraka utoe hela, maana tumekodi bajaji kumtoa huko kumleta huko. Wamemtoa huko Kisemvule. Kwa hiyo hapa natakiwa 20,000 ya bajaji. Nikabidi nimeingia ndani nimetoa 20,000 nikampa. Alafu akasema sasa ufanye haraka tumkimbizie wapi? Utoe hela nyingine wewe akimbizie hospitali. Na mimi nikasema kweli basi kama ndio hivyo apeleke hospitali. Nilipofika huko ndio akakakaa wakasema wamempokea.
Hali yake ilikuwa sio mzuri kwa kweli. Katika kumwona nilifuatwa nyumbani nakuta bajaji imepaki. Kuna mkaka akaniita, Damwa Juma, njoo, wewe si ndo dada nani mama yake mdogo Mwajabu? Nikamwambia ndio. Amefanyaje pale? Nikastuka nikaikimbilia bajaji. Kwenda pale nakuta hali yake amejinamia tu. Naambia mbona ipo hivi? Ah, mwache kwanza tu twende huko kwa.
Mkuranga. Kaambia Mkuranga, mbona Mkuranga kunatakiwa pesa, twende kwanza kwa kina dada, yani ndo hapa nyumbani, maana mimi mtaa wa pili. Tukaja hapa nikamwita mwanangu huyu, kaambia njoo mama mdogo, twende tukamtoe Mwajabu tumwangalie kwanza. Wale akasema kina dada tumwaishe hospitali, maana hali yake sio mzuri, kwanza akapata huduma ya kwanza. Nikamwambia hapa hospitali moja kwa moja kwanza tupitie wapi? Kituo cha polisi kwanza Mkwalia. Haiwezekani kwetu tukapokelewa bila ushahidi wa polisi. Tukasema kwanza twende Mkwalia, wengine watafuata wapi? Polisi. Kweli tukaenda Mkwalia. Tulipofika Mkwalia hapo tukamtoa kwenye kitanda kile, katika kumwangalia na kuta kama vile kila tulivyomfanya anaelekea hivyo hivyo. Mimi nikatoka nje nikawa naanza kulia. Wanaume tena wakamtoa, alikuwa mwanae yule mdogo, alikuwa na wakaka waliotoka naye huko Kisemvule. Wakamweka kwenye stretcher tukampeleka odini. Kufika odini, yani emergency hapo kwa kwanza wakamzungusha. Alipofika tu akazungusha mashuka. Nikasema mbona hivi? Nikawa tunaulizana sasa. Yule si kama ameshafariki. Nikamwendea dokta akasema huyu bado, nendeni kwanza usajili. Tukaenda kuchukua barua kule ya usajili, tukarudi paka pale tukalipia. Wengine wakaenda polisi. Mmoja askari akaja, tukaanza kuchukua maelezo kutoka kwangu jinsi nilivyotoka naye pale, bajaji ilipofika nyumbani mpaka tunafika hospitali. Nikamwelezea afande, mbona mimi naona hali yake kama sio mzuri, kama ameshafariki. Hajafariki bwana, yule ndo pale wanaanzishia huduma. Kaambia mimi nikawa mdogo lakini sina udogo huo, mtu alokufa mimi sasa hivi nishafanya nishafahamu. Mimi nikampigia simu babangu mzazi, nikamwambia mzee Mongola, kwanza njoo hospitali huku. Kweli akachukua boda akaja. Alipofika pale nikamwelezea afande, huyu ndo nani? Ndo babangu mimi mzazi ambaye mgonjwa, babu yake mdogo. Akamwambia mzee, wewe kwanza rudi nyumbani, hawa walianza zoezi hili tukamaliza nao polisi wakaelezee upya. Sawa. Ndo grupu la maaskari likaja pale linatuita na gari. Kaambia nyinyi kina dada nyinyi njooni. Tukaenda. Kwenda pale akasema ehe, huyu ndugu wa marehemu ndo wako wapi? Mimi pale ndo nilipofanyaje? Nilipoanza kulia. Kwani ameshafariki. Mimi na mwanae mdogo tukakaa pembeni, tukakaa njooni kwanza kwa sababu tunataka twende tupeleke wapi? Huko kwenye eneo la tukio. Nikamwambia mimi kwenye eneo la tukio sipajui, ila mtuhumiwa namfahamu. Akasema nani kumbe ataenda? Akasema mimi kwanza niende wapi? Nyumbani nikatoe hizi habari. Alitoka mjukuu wangu ambaye alikuwa dereva bodaboda na mtoto mdogo wa marehemu akapanda bodaboda, mimi nikapanda hiyo gari ya polisi. Akasema kwanza wewe tutakushusha Mwanambafu hao, katungojeni gengeni hapo. Tukifika nyinyi tunachukua huyu anaenda nyumbani. Sawa. Nilipofika Mwanambaya gengeni mimi nikashuka, wale ndo wakaelekea huko kilichoelekea. Endelea Kisemvule tena ndo sijakijua.
Kwanza mimi nilikuwa maana sikai huku, lakini nilivyokuwa huko niliambiwa mdogo wako na mama yangu huku kapigwa na huyo baba kavunjwa mkono. Na kweli hata nilipokuwa nakaa naye nikaona mkono wake japo lakini umekuwa mfupi. Nikamwambia dada, naye akawa ananiambia dada kanipiga. Na hata hivyo kabla haja nani, tukiwa kwenye maongezi kasema mimi yule hadi namuogopa kukaa karibu naye, maana unaona avonipiga piga hivi. Nikamwambia basi kaa na mbali.
Kwa hiyo akatupigia simu tuliokuwa Dar, kuna mgonjwa, kabidi tuambiwe yupo anapelekwa hospitali ya Mkuranga. Tukaambia sawa tunakuja, ila kabla hatujafika tukapokea taarifa za msiba kwa yule mtu amefariki.
Amezaa naye mtoto mdogo, mtoto amempokonya akiwa na miezi 11, mpaka saizi hatujui yuko wapi alipompeleka. Mwambia tu mtoto huyu namchukua, na akamchukua mpaka leo hajamrudisha. Yaani kawaida yake kumpiga, alishampiga mpaka mkono umekuwa mfupi. Yaani alikuwa na mkono mmoja mfupi mmoja mrefu. Ila kwenye mapenzi sasa anapigwa anarudi anapigwa anarudi, sijajua anamragai na kitu gani. Ila ni kawaida yake kumpiga na amempiga, yani alijua sasa sijajua, yani sijui imekuwaje mpaka sijui kampiga nini. Yani marehemu ana alama za meno meno, yani sijui amempiga kipigo gani cha mwisho. Acha huo mkono mfupi kashampiga, mkono ushapona, yani kashakuwa mlemavu. Ila iki cha mwisho kakutwa marehemu ana meno meno. Yani amempiga, hatujajua ni kipigo gani alichompiga. Ameshakamatwa, yupo kituoni Mkuranga. Kwa sababu tumeumia sana, amemfanya mwenzie kama mnyama. Amemkatisha pumzi yake. Kwa hiyo tunaomba sheria ifuate mkondo wake.
Kwa hiyo ndo kama hivyo unavyowasikia, ameacha simanzi, ameacha majonzi.
Na hapo ndugu anakuambia hawajui dada, huyo mtoto yuko wapi, huyo baba atakuwa kampeleka hapo mtoto hawajui. Lakini uzuri ni kwamba baba amekamatwa, anashikiliwa na jeshi la polisi. Sasa kwa vile yupo huko, pia inawezekana maelezo atayanyoosha ya kusema kwamba mtoto yuko wapi. Watu wamezungumza wakiwepo majirani kuhusiana na tukio hilo, namna ambavyo limewasikitisha.
Mi nimekuja hapa kwenye msiba, nimeguswa. Huyu dada ni mtu ambaye taarifa zake nilivyozipata zimenigusa. Siku hadi siku wanawake tunapigwa, wanawake tunaibiwa hela, wanawake tunanyanyasika, wanawake tunafanyiwa vitu vya ajabu ajabu. Hebu fikiria kwanza, mama amezaa mtoto ana miezi sijui 10, mtoto anachukuliwa miezi 6, mtoto amechukuliwa mpaka sasa hivi hajulikani yuko wapi. Fikiria wewe kama mzazi unakuwaje? Na wewe unaisikiliza au unaiangalia, hebu fikiria wewe kama ndo mtoto umechukuliwa, umetolewa kwa mama yako, umepelekwa sehemu nyingine, unajisikiaje au inakuwaje? Kwa hiyo tunaomba serikali isimame, na hii inafika hatua sasa hivi wanawake wengi wanaogopa kuingia kwenye mahusiano. Na hata kama watakuwa kwenye mahusiano, yani adeiwaka tu, wana ndoa zinavunjika, watu wanavunja ndoa. Kwa sababu mtu akishaona tu kama hivi historia tayari mume mke amepigwa, sijui kama walioana waliachana, kama ilikuwaje, lakini amepigwa mpaka amekufa. Kila siku kwenye maredio watu wanasikia watu wanapigwa, wanakufa na waume zao. Mwingine akiona tu anatishiwa, mimi nitakuonyesha, anaona hapa sio pangu tena, anabeba vilago anaondoka, na watoto wawili na watoto watatu. Wanaishi vipi na uchumi huu? Bora uondoke kuliko kifo. Lakini huyu alishaondoka na walishaachana, lakini bado amemfuata. Na katika kumfata, mfano ushachukuliwa mtoto wako, una imani labda anataka kukuambia jambo la mtoto, si umenielewa? Ndio unapomfuata. Kwa hiyo mwisho wa kumfuata, kumbe mwenzako anaenda kule, anaenda kukuangamiza maisha yako. Kwa hiyo serikali iangalie wanawake, kwa kweli kila siku vitendo vya ukatili vya ukatili vya ukatili imefika. Wanaume nawaambia hivi vitendo waviache. Sisi sio kwa ajili ya kupigwa, sisi sio kwa ajili ya kunyanyasika, sisi kwa ajili ya kujenga. Kama unaona mwanamke, unaona umemweleza tabia fulani aje kuelewa, umemweleza mara mbili mara tatu, achana naye, katafute mwanamke mwingine. Kuna haja gani ya kumng'ang'ania? Hakuna haja ya kung'ang'ania. Kwa hiyo tunaomba hivyo. Kama huyo mtoto, inasikitisha kweli jamani. Hivi mtoto wa miezi 6 mtu anyang'anywe mtoto wa miezi 6 kabla hata kunyonya hajaacha. Kweli? Leo mama yake amefariki na mpaka ajue, kama hajajua hapo haieleweki kama mtoto yuko mzima au kauliwa pia. Kwa hiyo tunaomba jamani, watu wa nguvu za pamoja wananisikia, tushirikiane ili swala ikiwezekana mtoto arudi kwenye familia ya mama yake.
Katika kuja kusikia nimeambiwa kapigwa na mwanaume wake mpaka amefanya nini? Imempelekea mauti. Yaani ukatili umezidi. Umezidi, ukatili ni uko mwingi sana. Yaani kwenye masuala ya mahusiano, yaani kama umeona mtu fulani hauendani naye, tafuta kufanana naye, mwache. Mwisho wa siku yani mwache. Lakini sio mpaka nafikiana hatua kupelekeana uhai, kuondoka, yani ni hivyo.
Haya, sasa hivi mwenzangu, itabidi kama ukiwa imetokea mwanaume ulikuwa naye mmekosana, mmeachana, akikuita mwenzangu peke yako usiende, au akikufuata mlango akikuongea usifungue, mwambie mimi sitaki, kwa sababu hawaeleweki, hawamalizi, wanakuwa na visirani vyao kama kawaida. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.